Alikuja hapa duniani, alifanya mambo mengi sana, hawakumtambua ni Bwana.
Mpendwa mtazamaji wa Buretta TV, karibu katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo, kipindi ambacho kinakuacha na tafakari njema kabisa na farijiko katika maisha yako ya siku ya leo. Ikiwa ni Oktoba 14, tunapata somo zuri linalosema Mungu ananiona. Fungu letu kuu la siku ya leo linatoka kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 13, nalo linasema wewe u Mungu uonaye. Kabla tujaingia katika tafakari yetu ya leo, hebu tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako wa pekee, umetulinda siku nzima na umetuamsha asubuhi salama. Tunapoenda kusikiliza tafakari hii, tunaomba uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Mungu ni mwangalifu, mfuatiliaji mwenye subira wa matendo ya watoto wa wanadamu. Hakuna kinachoweza kutokea mbinguni au duniani pasipo ufahamu wa Muumbaji. Hakuna kinachoweza kutokea bila idhini yake. Yeye ambaye katiba ya ufalme inaweza kumtegemea, anayetazama bila kuchoka kwake, yeye awapaye wafalme wokovu, mwenye ngao ya dunia, na mtu maskini anaangaliwa kwa wema kama mfalme katika kiti chake cha enzi. Mara zote, wakati wote, Mungu yupo kazini kwa ajili ya usalama wa wema ya viumbe vyake. Nyakati zote, mara nyingi mno, Mungu ameingilia kati kuepusha kifo, kuwatunza wanaume, wanawake na watoto katika usalama wakati shetani anapokuwa amepanga matokeo kuwa mabaya ya majanga. Dunia hii ilikuwa imebarikiwa sana na Mungu. Binadamu ni wapokeaji wa rehema zisizohesabika. Maongozi ya Mungu yalikuwa yako juu yao na kuwafunika. Juu yao imemwaga zawadi iliyochaguliwa katika hazina za mbinguni. Mungu anakufahamu wewe kwa jina. Anajua kila tendo maishani mwako. Mungu anajua kila wazo, kila kusudi, kila mpango, kila msukumo, kama msanii anavyohamisha kwenye bango mwonekano wa uso, hivyo sura ya tabia ya kila mmoja inahamishwa kwenda kwenye vitabu vya mbinguni. Mungu anayo picha kamilifu ya tabia ya kila mwanadamu. Mungu anakutaka uelewe kusudi la uungu. Amani yake na ufariji wake, neema na furaha vitabadilisha kivuli chako kuwa asubuhi angavu na machweo yenye baraka. Roho ya unyenyekevu inatambua kuwa moyo unatakiwa kutunzwa na nguvu ya Mungu. Malaika wa ajabu wahudumiao wanafungua macho ya akili na moyo kuona mambo ya ajabu katika sheria ya Mungu, katika ulimwengu halisi na katika vitu vya milele vilivyodhihirishwa na Roho Mtakatifu. Mungu na akupatia asubuhi yenye baraka na kuongoza katika siku nzima ya leo, iwe siku yenye mibaraka tele kwa jina la Yesu Kristo, amina. Niliyekuandalia makala ya asubuhi ya leo ni Samuel Buretta. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu hapo ili uweze kupata masomo haya kila siku asubuhi na uweze kubarikiwa. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutupatia somo zuri, tuongoze kwa siku nzima ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Yesu ndiye jiwe la pembeni lililokataliwa na waashi, sasa katupatia ufunguo wa maisha, heshima zote utukufu ni wake. Asifiwe, ainuliwe juu, utukufu ni wake milele. Asifiwe, ainuliwe juu, utukufu ni wake milele.